Ya leo nitakaa kama nilivyosema siku 5, siku 3 ndani ya mkoa wa Ruvuma, na lengo lake kuu la kwanza ni kuja kujiridhisha na kuja kujionea upatikanaji wa mbolea katika mkoa wa Ruvuma mjini na vijijini, hususan kwa wakulima wetu. Lakini la pili kwa ujumla wake ni kukagua maandalizi ya kilimo kwa msimu ujao, kama yanaendaje, yako vizuri, kuna changamoto gani kwa wakulima na kwa wadau wengine wa sekta ya kilimo katika mkoa wa Ruvuma. Lakini la tatu, kuja kuendelea kuangalia mwenendo wa soko la korosho unavyoendelea katika mkoa wa Ruvuma, hususani wilaya ya Tunduru. La nne ni kuja kuangalia mwenendo wa soko la mahindi baada ya serikali kunituma kwenda Burundi, kwenda Kenya na timu nyingine kwenda Malawi, wengine South Sudan, wengine Kongo, kwenda kutafuta masoko ya mazao ya wakulima wetu hususani mahindi. Na niseme tu tumepata mwitikio mzuri, na ndio maana nyinyi wenyewe ni mashahidi, bei sasa imeanza kuinuka. Kwa hiyo baada ya kupata hilo nikasema nifike Songea, ambao wakati mara mwisho kama alivyosema mkuu wa wilaya nilipokuja hapa bei ilikuwa 150 vijijini, mjini hapa 200. Kwa hiyo kana kwamba nije nirudi sasa niangalie yale tuliyoona kule na kupata yale masoko kama ina reflect hiyo bei kwa wakulima wetu. Pamoja na wataalamu wetu wameniambia kiongozi kwamba bei zimeanza kupanda sasa imeshafikia mpaka 300, 350, yani Farao imefika mpaka 400, 450. Tukasema hapana, si ya kuambiwa tu kwenye makaratasi, acha nifike kama nilivyofika pale mwanzoni kujiridhisha, ili hata nikimpa taarifa Mheshimiwa Waziri au Mheshimiwa Rais kwamba sasa Mheshimiwa Rais mambo yanaanza kwenda vizuri kwa wakulima wako wa Tanzania wanyonge wa nchi hii ambao waliokuchagua, niwe na jibu sahihi ambayo lile ninaloambia liwe linaakisi hali halisi ya huku vijijini. Lakini la
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.